Haleluya. Mali za Mr. Lugumi ambazo serikali imetangaza kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 9 zitapigwa mnada. Unajua Mungu anapenda kumwacha mtu afanye jambo mpaka mwisho akili zake, ndipo Mungu aingie kati. Mungu ameruhusu kadhia hii iwe juu ya Lugumi ili baadaye Lugumi ajue kwamba yuko Mungu anayeweza mambo yote. Mheshimiwa Lugumi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, ni mtu aliyefanikiwa kama Ayubu ambavyo amefanikiwa, lakini fikia hatua Mungu akamgusa Ayubu akaondoa kila kitu, alafu Mungu akamuinua tena nani? Ayubu. Kwa jambo la msingi, Mungu unayemtumikia amesema hivi, mali za Mheshimiwa Lugumi hazitauzwa. Hiyo tarehe 9 ya mwezi wa 9 Mungu amemuinulia njia nyingine. Ni kweli anadaiwa, hapaswi alipe kodi, ni kweli kabisa, na Biblia inaagiza mtu alipe kodi, lakini Mungu analo kusudi. Alikuwa anataka kumfunza Lugumi ya kwamba mali za mtu haziwezi kumsaidia kwa jambo lolote, ila ukimtegemea Mungu, mtu kuwa mwaminifu na Mungu anasimama. Kwa hiyo mali za Lugumi, watu wa Yono hawatafanya mnada tarehe 9 ya mwezi wa 9 2017 kwa sababu Mungu wamezuia, na hii itatokea. Mheshimiwa Lugumi, ninamwagiza atii maneno yangu, maana Mungu amemkusudia makubwa. Achukue shilingi 10,000 akatoe sadaka ya shukrani kwenye kanisa lolote. Wakati atakwenda kutoa hiyo sadaka ya shukrani, yule mchungaji wa kanisa husika atampa ujumbe wa ushindi juu ya maisha yake. Mungu awabariki sana. Unabii ni wa kweli na lazima utokee, na ndivyo inavyoenda kuwa. Barikiwe. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 8, siku ya Alhamisi. Mungu